Hii ni matokeo ya mashindano ambayo yalifanyika mwaka juzi kule Dar es Salaam, na wewe ni shahidi, na kumbuka uliyafunga mwenyewe mashindano ya kwa vile ilikuitwa Samia Taifa Cup, lakini pia tukaweka kwa jina la Taifa Cup. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano kushirikiana na wizara yetu tuliomba vifaa kutoka serikali ya China na vifaa vile vimepatikana kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu moja ni changamoto ambayo ilitokea kipindi kile, mashindano yetu yale ilikuwa ni zimamoto sana. Kwa hiyo tumeomba, tumepata huu msaada. Kwa hiyo tukasema wenzetu Jamhuri ya Muungano wameshagawa kwa mikoa ya Tanzania bara, ikabakia ile ya Zanzibar. Kwa hiyo leo hii nasi kushirikiana na wizara pacha tutafanya zoezi hili pia kwa ajili ya mikoa yetu hii.
Tunawaunga mkono viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya. Mimi nisiwe msemaji mkubwa sana, lakini niseme kwamba tumefarajika sana kuona kwamba viongozi wetu nyote wawili mupo hapa na mnatusimamia vizuri katika majukumu yetu ya kila siku. Baada ya kusema hayo, niwaombe pia kwanza wale ambao watapokea zawadi hizi tuzithamini, tujali na tutekeleze lile lengo ambalo limefikiwa, kwa sababu si kuwa hii mipira hii tunapewa leo, lakini baadaye mengine inaenda kuuzwa huko. Kwa hiyo ifike kwa walengwa na tuhakikishe kwamba tunaenda kwenye mapambano kwa ajili ya kupambana na sio labda kama kushiriki.
Mimi na pacha wangu Mheshimiwa Tabia tumekubaliana kupitia sekta zetu ambazo tumepewa kusimamia, utamaduni, sanaa na michezo kwa upande wa Tanzania bara, lakini habari, vijana, utamaduni na michezo kwa upande wa SMZ, tutafanya kila tunaloliweza kuulinda na kuenzi muungano wetu. Na moja kati ya tukio ndo hili sasa. Moja kati ya jambo muhimu katika muungano huu kihistoria ni mashindano ya mpira wa miguu. Huku nyuma tulikuwa tuna kombe la muungano. Tulikuwa kuna kombe la muungano. Ile ligi ya kule bara walikuwa wanatoka wawili na ligi ya Zanzibar wanatoka wawili, wanashindana, afu anapatikana bingwa wa mabingwa. Sasa ile ilikuwa ni katika kudumisha muungano. Hapo katikati ile ikapotea. Lakini sasa tumekuja na hii Taifa Cup ambayo tumeipa jina Samia Taifa Cup. Lengo hapa ni kutumia hii Taifa Cup kuimarisha muungano wetu ili tuweze kushirikiana kikamilifu kwenye sekta ya michezo. Na hii Samia Taifa Cup ina mpango wa kuanzia kwenye ngazi ya chini kabisa. Sisi kule tunaita ngazi ya mitaa, huku tunaita ngazi ya nini? Shehia. Ngazi ya shehia. Tuanze kuibua vipaji huko kwenye maeneo yote, viweze kwenda mpaka ifike ngazi ya mkoa, afu tushindane katika ngazi ya mkoa. Lakini hatutaishia hapo. Mimi na mwenzangu tumekubaliana kushafikia ngazi ya kitaifa hii sasa, ngazi ya mkoa, vile vipaji tusiviache vipotee. Sisi kule bara tumeshaanza, tumeteua shule 56 za sekondari ambazo tunaenda kuzibadilisha kuwa shule na akademi. Shule na akademi. Ili vipaji tutakavyoviona hivi tuviweke pale, tuviendeleze. Sasa tuna vipaji ambavyo hatuviendelezi. Sasa sisi ile programu ya shule 56 tunataka vipaji kama hivi tukiviona tunaviweka pale na walimu wazuri tuweze kuendeleza. Kwa hiyo Taifa Cup hii ndio inakuwa chachu ya kuibua vipaji katika michezo yote ambayo itashirikisha. Sasa mimi na pacha wangu hapa ndio tunatia chachu, lakini tunategemea sana wenzetu wa serikali za mitaa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wadau wengine ambao watakabidhiwa hivi vifaa, mipira 18 katika kila mkoa, waweze kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri vifaa hivi Wanazilea vizuri hizo timu, wanatafuta vizuri hivyo vipaji ili viweze kuisaidia Tanzania kung'ara zaidi kimataifa.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa za kuimarisha sekta ya michezo nchini. Kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri. Alianza na hamasa ya kununua magoli, watu wakamsema sema kwenye mitandao, lakini sasa hivi matunda ya kuhamasisha ununuaji wa magoli yameonekana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ndiyo matokeo ya ligi kuu imepata mdhamini sasa hivi kutoka PBZ. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi ndiyo matokeo ya sasa hivi ligi kuu kuwa imepata hadhi. Lakini pia Dr. Mwinyi ndiyo matokeo ya kwamba sasa hivi TFF na ZFF wamekaa meza ya pamoja na wanasema wanarejesha Super League. Ligi ya Muungano inarudi. Kwa hivyo huku tutakuwa na Samia Taifa Cup, huku ile Super League inarudi. Kwa kweli mambo yananoga kweli kweli kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Tanzania Zanzibar. Na mimi ni kuahidi ushirikiano wa kutosha kabisa, na watendaji wetu wapo hapa. Kwa kweli tutahakikisha yale yote ambayo sisi wawili tunayaazimia, basi tunawasimamia watendaji wetu wanayatekeleza kwa wakati ili wizara zetu mbili ziweze kusonga.